14 nikiwa niko hapa nilipigiwa simu na afisa tarafa kwamba anatakiwa kwenda kuripoti kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya.
Afisa tarafa aliyeko mic.
Yupo huyu hapa.
Okay.
Moja ya mambo nikamwambia mazingira ya kukutana ni wapi, maana lazima niangalie kwanza usalama wangu kulingana na yale malalamiko ambayo nimekuwa nikisumbua nao muda mrefu kwa ajili ya kuleta amani kwenye kijiji chetu. Nikawasiliana na kiongozi mmoja mkoani kule kwamba bwana, hao watu wananiitia sehemu fulani. Maana yake kuna mambo ambayo nilikwenda kufuatilia ambayo yalikuwa yatendeke haki kwenye kijiji hiki, kazi ya mkuu wa wilaya. Hawakutaka kutatua. Na hatimaye mmoja akanitishia mimi kwamba wewe unafuatilia fuatilia mambo ya Wangutwa, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mwenyeji wa Wangutwa na ni mzaliwa pale Dar es Salaam, nilihamia kwenda kutafuta. Nilitoka na begi langu, maana yake makazi niliyapata kule. Akasema ipo siku moja utapotezwa. Nikamwambia sawa, lakini naamini kwamba
Huyu aliyekwambia ni nani?
yupo hapa.
Mtaje.
Jina lake silifahamu.
Mimi napenda mambo ya wazi na ukweli. Kama unamuona kwa sura sema mguse kwamba ni huyu hapa aliniambia.
Huyo hapa.
Sasa hapo kuna watu wengi, nenda umguse. Tuliza bodi. Nenda umguse.
Huyo hapa.
Ehe. Tuendelee.
Aliyefanya alimuita, aliyemuita ni katibu tawala ambaye ni Veronica. Nini kilifanya? Tulikuwa tuna ligi ya Longolela hapa. Maana nilikuja kujifunza wenzetu wanaendesheje. Maana mechi zinazoendeshwa ni uchonganishi au kutaka kutuunganisha pamoja. Ndio lengo la ligi zinazoendelea. Maana waliona mpaka mimi nipeleke malalamiko hayo ndipo waanze kusema kwamba Jafari ni afisa usalama, Jafari ni afisa nani. Kwanza mimi afisa usalama siwezi kumtambua katika mazingira haya. Maana wao waliona yale ambayo naye hoji. Hapa palikuwa wanatokea wezi hapa. Tunakamata napakia na pikipiki hiyo hiyo kwa mafuta ya kwangu kuwasaidia wananchi kupeleka mpaka kituo cha polisi pale. Wezi. Leo wanaambia kusema kwamba hivi Jafari ni mwizi. Mimi nimejenga Kinyerezi. Amuulize pale mkuu wa mkoa wa Manyara, alikuja pale. Aulize taarifa zangu. Tuna OCD wa wilaya wapi? Aulize taarifa zangu kwamba huyu ni kibaka au la. Maana mimi nilirudi kwa uzalendo tu kwamba hivi kwa nini hapa kwetu kunakuwa na matatizo? Maana lazima tujifunze. Na hakuna mtu anayetaka kugombea kitu. Lengo ni kutaka kwa ajili ya haya kuyamaliza tofauti zetu. Umeona? Wao wanafika wakati nimekamata wezi, nimeenda nimewapeleka mpaka wilayani kwa. Nimewasema na OCD huyo kwamba OCD kuna mwizi hapa. Tukamchukua tukampeleka. Kwa nini waseme kwamba kusema Jafari wewe tuna mashaka wewe kama wewe ni kibaka? Maana kibaka nipeleke kule kwa mkuu wa mkoa ndio zishuke. Ulipotoa maelekezo kusema Jafari, nikasema hivi, ngoja mimi ninyamaze. Ndio maana nikamwambia ndugu zangu, unapofika mahali ujieleze kwenye kamati ya ulinzi na usalama, kuwa huru. Maana nijieleze mimi kama mimi nina tatizo gani? Kwa nini wasinge nikamata hapo nyuma? Pikipiki na miaka 3 na nilinunua kwenye mnada wa polisi, nikawaeleza mnada huo ni wapi. Sikununua peke yangu, na askari walinunua. Nikasema hii gharama hii nilinunua 300,000. Nikaenda nikatoa mashoka hapo, nikatoa kiti cha mbele nikaweka kingine. Nikasema sasa nikienda kule nende kanisaidie napokuwa nimekwenda kule kuliko kodi.
Ulinunua wapi hiyo pikipiki?
Ninunua polisi Kijitonyama, Dar es Salaam.
Na risiti zako unazo?
Nilipewa kadi na risiti ambayo nilipewa ambayo ya kuandika kwa mkono. Nilienda kutafuta kule sikuiona. Kwa sababu kuna vitu vingi sisi nilikuja nikatafutia pale. Lakini risiti ya sola niliwapelekea na askari wao wa pale pale wilayani. Alisema bwana, hizi katika risiti hizi hapa kwa sababu zimefutika, labda wataalamu wa TRA watuambie.
Hiyo sola shilingi ngapi?
Inua 160,000 pamoja na inverter. Lakini polisi wanachukua.
Sasa okay.
Mwezi mzima anazunguka, kazi yangu ni kukodi pikipiki kwenda nalipa 30,000 kwenda 15,000 18,000.
Okay.
Sasa nikasema kama wameamua kunifunga kwa sababu nafuatilia haya mambo, wanifunge.
Kwanza alikuwa na tuhuma mbili ambazo ziko ofisini kwetu. Tuhuma ya kwanza, huyu bwana zilizotufikia pale ni kwamba hapa kijijini alikuwa anajinasibu kwamba yeye ni usalama wa taifa. Kutokana na matendo yake ya kujinasibu, kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya ambayo yalikuwa yanaleta yanahatarisha usalama hapa kijijini. Kwa hiyo tukamfungulia jalada la kujifanya afisa wa usalama wa taifa. Tumekusanya ushahidi wa kutosha, tumewasiliana na watu wa usalama wa taifa, kuna vitu ambavyo tunavikamilisha. Tukishavikamilisha tutampeleka mahakamani hivi karibuni. Tuhuma ya pili tulizipata kutoka hapa pa kijijini kwa wasili wetu kwamba huyu bwana ana mali za wizi nyumbani kwake. Kweli tuenda kumpekua. Katika upekuzi huo tulimpata na baadhi ya mali zile ambazo tulijiridhisha kwamba ni mali yake halali, tulimkabidhi, ikiwa kwamba ni sare za jeshi ambao baada ya kuzikamata kuzifuatilia tukajiridhisha kwamba sio sehemu ya majeshi, tulimrudishia. Tukabaki na pikipiki ambaye yeye mwenyewe kwanza tulimwambia alete uthibitisho wa uhalali wa hiyo pikipiki. Alituletea kadi ambayo ni kopi au ambayo pia imefujiwa, chassis number imefujiwa. Kwa hiyo tukapeleka TRA umiliki wa ile pikipiki, tukajiridhisha zile dokumenti za TRA, ushahidi umekamilika. Na alikuja jana, tukamwambia bwana, ile muda wote kuanzia Jumatatu tunakupeleka mahakamani. Hakuridhika na yale maamuzi ambayo nilimwambia kwamba tunaenda mahakamani, akaondoka pale bado ana hasira zake. Kuna sola ambayo alikutwa nayo, tukamwambia hebu tuletee document ya hii sola. Alileta risiti ambayo haisomeki. Tukamwambia hebu tuletee risiti ambayo itaturidhisha sisi kwamba hiyo ni mali yake halali. Akileta risiti tunamkabidhi, lakini mpaka leo hajaleta. Na toka tumemwambia alete risiti ambayo inasomeka, ambayo sisi kama polisi tutajiridhisha, hajatekeleza yale maelekezo yake. Naomba kuwasilisha.
Sasa Bwana Jafari, sikiza nikwambie. Hizi stori zote mlizonazo hapa kijijini, 70% ni siasa. Mnaitwa kijiji gani? Hapa ninyi mna siasa. Maana yake ni kwamba kwenye siasa mnasingiziana, mnatengenezeana kwa sababu mmetiana hofu. Bwana Jafari anaweza akagombea akachukua nafasi ya mtu. Si mnanielewa? Yaani hapa sioni kesi. Sasa kwa sababu mna hofu zile za kibinadamu mtakosana sana. Lakini uongozi unatoka kwa nani? Uongozi unatoka kwa nani? Kama amekuandikia, amekuandikia. Ukilitaka, kama halijaandikwa, hata ukililazimisha haliwi. Kama limeandikwa, hata usipolitaka litakuwa. Sasa mimi si sababu hapa basi nadhani na mimi naye inachoka. Unajua sasa hizi kesi hapa ni za penseli. Sola laki. Sasa sola laki. Gharama za kutoka hapa kwenda kituo cha polisi na kurudi zimeshazidi gharama ya sola. Sasa si sola laki. Kwa sababu Jafari kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa, nauli ya kwenda na kurudi ni 140,000. Inazidi gharama ya sola. Huyo mtu aliyesema sola imeibiwa ni nani? Eh? Si mnanielewa? Yaani mtu aliyesema sola imeibiwa. Sola. Hapa kijijini na umeme. Kwa hiyo maana hapa kijijini na umeme. Umeme upo na maeneo mengine haupo. Pale kwa Jafari kuna umeme hakuna. Sasa sola si ni kitu cha ziada. Mpaka mtu ujue sola imeibiwa. Hapo nachia mahakama. Sola laki ya nyumbani kwa mtu. Sasa mimi hata sikumbuki nilinunua sola kwa risiti ya wapi, sikumbuki. Kwa sababu sola naweza kaenda hapo mjini tu nikanunua sola, yaani mpaka nianze kutunza risiti ya sola. Yaani ni ili iweje? Nataka twende kwenye akili ya kawaida hapa tuanze kuulizana ulinunua chupi risiti iko wapi? Ndiyo, kwa sababu asije akosi sababu. Yaani tukianza kuulizana hapa kweli ukinunua dai risiti, ukilipa dai risiti. Kweli hapa tunaanza kutafutana risiti za wewe mzee. Risiti ya hii gumboot unayo? Maana ukikosa wewe ni mwizi.
Risiti ya kanga. Huyu mama amevaa kitenge kizuri yule, hebu simama. Risiti ya hicho kitenge unayo? Tukitaka kufunga tunakufunga kwa sababu tumwambia leta risiti, hii ni ya wizi. Katibu tawala, sasa ni viongozi. Kwenda kumpekua mtu kwamba ana sola ya wizi ya shilingi 100,000, mtu ambaye amejenga mji wake, yaani kajenga nyumba, kaweka umeme, kaenda kaiba sola. Mimi naomba hiyo dhambi isiichume jamani. Sio nyumba pale. Ujenge nyumba, uweke bati, ulipe fundi, uingize umeme, alafu uende ukaibe sola. Wanaangalia TV ambayo inazidi thamani ya sola. Naomba Mungu nisichume dhambi, naomba Mungu anisamehe hilo jambo, hapana. Na ndio maana watu wengi watu wa serikali tunaenda mahakamani tunaishia kuaibika kwenye kesi zetu. Maana kubeba mafuta kuchukua Jafari upeleke mahakamani urudishe, umeshazidi gharama ya sola moja.